Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii inamuhusu Hamisa mwana wa Mobeto. Hamisa bana ameweza kushare moja ya video hii, video ambayo maoni ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana. Wadau mbalimbali wamekuja na kutoa povu lao kuhusu video hii ya Hamisa Mobeto, na wanadai ya kwamba Hamisa anajisheua tu. Hamisa anajisheua tu, ila anaumia sana kipindi hiki. Kati ya vipindi ambavyo Hamisa Mobeto anaumia basi ni kipindi hiki. Wengine wakiendelea kumwagia sifa Hamisa mwana Mobeto akisema ni moja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana. Na mimi napenda nikusogezee moja ya video hii ambayo Hamisa Mobeto ameweza kuishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini.
Hata ukinifinya finya hayumi, naona raha mpaka unatiririka tiriri.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Hamisa mwana Mobeto akienjoy good music. Naambiwa mapenzi kwa sasa hayamsumbui, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unajua zimekuwa siku nyingi sana Hamisa Mobeto haonekani na mpenzi wake ambaye ni Kevin Sowax, jambo ambalo lilipelekea wadau mbalimbali kuzungumza kwamba huenda ameachwa na mambo mengi kadha wa kadha, lakini Kevin Sowax alikuja akampigia simu na kumuishi mpenzi wake huyu ambaye ni Hamisa Mobeto. Huyu hapa yeye alikuja akaanza kuandika maoni yake akisema kwamba dada anajifariji huku jamani, akaweka emoji za kucheka. Anakuambia ashavuka huko kuteswa na mapenzi. Anaambiwa Hamisa Mobeto anajisheua, anajifariji, anadai ya kwamba ameshavuka huko kuteswa na mapenzi jamani. Hapa mwingine akaandika maoni yake akasema kwamba huyu anaonekana anakoelekea atatembea uchi, anaonekana yuko desperate na anajikaza tu. Inaonekana Hamisa Mobeto ameshajikatia tamaa kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada ni mrembo sana, ni mstaarabu mno, yani yeye ni yeye, hana makuu, nampenda mno, Mungu amtunze yeye na watoto wake. Hamisa Mobeto ni mstaarabu, ni mpole sana. Mwenyezi Mungu anamuomba ili aweze kuitunza familia ya Hamisa Mobeto na yeye pia. Lakini ila huyu ana kidevu kirefu kama komwe la anko wangu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora hata yeye anayo lenji, sisi tunaachwa hata hatuna kila kitu kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana mihemko, yani ajui atafanye nini. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama umegundua wadangaji wengi sana huu mwezi wamecharuka, hali ni ngumu sana. Unaambiwa kama umegundua wadangaji wengi wakati huu saa hii wamechachuka sana, kwa sababu unaambiwa hali ni ngumu mno. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kunyosha mikono akasema kwamba ila huyu dada ni mzuri jamani, akaweka emoji za fire, lakini pisi ya kwenda kabisa hii. Lakini huyu akasema kwamba ni mzuri kama hajafungua mdomo wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jeshi la mtu mmoja hilo, kaweka emoji za makopakopa, lakini amejiedit hadi meno jamani. Lakini huyu akasema bini mzuri sana huyo. Huyu akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa, akasema nampenda bure, amerudi sokoni kwa sasa. Unaambiwa Hamisa Mobeto amerudi sokoni. Lakini huyu akaja akasema mdangaji wa kimataifa huyu, analiwakilisha vyema taifa letu. Bado hujasema mpaka useme zuu na kupenda sana wewe, lakini kitambi au mimba, mbona hapa anaonekana na tumbo kubwa sana. Unaambiwa na kitambi au ni mimba, sababu anaonekana Ana moja ya tumbo kubwa sana, huenda ni mjamzito au ni tumbo lake tu. Hebu andika maoni yako hapo chini tunapoelekea kumaliza mwaka 2023. Tumeianza safari toka Januari mpaka hii Disemba. Ni jambo la kuwashukuru sana nyinyi wanafamilia wa Wasafi Online. Bila nyinyi sisi sio kitu. Tunawapongeza sana kwa kuendelea kutusapoti toka Januari mpaka Disemba, tukiwa tumebakiza siku chache sana kumaliza mwaka huu wa 2023 na tuanze mwaka wa 2024. Kama hujatimiza ndoto zako, basi tunakuombea mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa baraka, kwa sababu ni mwaka ambao unagawanyika, ni mwaka ambao utakuwa ni wa mafanikio sana. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.